بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa tarehe 28 Jumada al-Akhir mwaka 1438, insha Allah taala tutaanza kusoma risala ya Sheikh al-Allama Muhammad ibn Said Raslan hafidhahu Allah taala, شروط لا إله إلا الله ونواقض الإسلام، masharti ya la ilaha illa Allah, kadhalika vitanguo vya Uislamu waliyadhu billah. Ni risala ya mwanawachuoni katika wanawavyuoni wa Misri, miongoni mwa maulama wa ahli sunna, jazahullahu khairan, na ni mwanachuoni anayejulikana katika safu ya ahli sunna na yupo hai hivi sasa hivi tunaposoma hii risala, yupo hai. Asalullah an yahfadhahu wa an yuthabbitahu wa an yarzuqahu husna alkhitam. Moja kwa moja tutaingia katika risala baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, na kabla ya hapo kuanza na bismillahir rahmanir rahim. Qala amma ba'd, faqad qala shaykh al-islam rahimahullah, وقد علم بالاضطرار من دين الرسول صلى الله عليه وسلم واتفقت عليه الأمة أن أصل الإسلام وأول ما يؤمر به الخلق شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. شيخ الإسلام رحمه الله تعالى sema ni jambo ambalo lajulikana kwa dharura katika dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na pia kwa itifaki ya umma kuwa asli ya Uislamu na jambo la kwanza kabisa ambalo wanadamu huamrishwa ni shahada ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. فبذلك يصير الكافر مسلما والعدو وليا والمباح دمه وماله معصوم الدم والمال. Kwa kutamka hii shahada, kafiri huwa Muislamu na adui huwa kipenzi, na yule ambaye ilikuwa ni halali damu yake na mali yake itahifadhika damu yake na mali yake. ثم إن كان ذلك من قلبه فقد دخل في الإيمان، وإن قاله بلسانه دون قلبه فهو في ظاهر الإسلام دون باطن الإيمان. شيخ الإسلام endelea kusema kisha ikiwa alitamka hayo akiyaitakidi ndani ya moyo wake, basi imani imeingia ndani ya moyo wake. Ama ikiwa atamka kwa ulimi pasi na moyo, huyu katika dhahiri yake ni Muislamu, lakini ndani ya moyo wake hana imani.
Kwa hivyo atahukumiwa kwa dhahiri yake kuwa ametamka la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Wa ahlu sunnati wal jamaa ala anna awwala ma yajibu ala al-abdi shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa ifradu Allah ta'ala bil ibada. Na itikadi ya ahlu sunnati wal jamaa ni kuwa jambo la kwanza ambalo ni wajibu kwa mwanadamu awajibika kulitekeleza mwanadamu ni kushuhudilia shahada ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah na kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake. Hii ndio wajibu wa kwanza kwa kila mwanadamu. Wa hujjatuhum ala dhalika umurun, hoja yao katika hilo ni dalili nyingi, wana mambo mingi ambayo wayatoa kuwa ni hoja kwa itikadi hii wanaoitakidi. Min ahamiha qawlu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam li Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu lamma arsalahu ila al-Yaman. Katika hoja muhimu wanaoitegemea ahlus sunna ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa amwambia Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu alipomtuma kwenda Yaman, innaka ta'ti qauman min ahli alkitab, hakika wewe utawajilia watu katika ahli alkitab, wamepewa vitabu kabla yako au kabla yetu. Faliyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi, iwe jambo la kwanza kabisa ambalo utawalingania hao watu utakaowakuta Yaman, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Na hii hadithi iko wazi kabisa kwa jambo la kwanza kabisa ambalo alinganiwa mja ni shahada ya la ilaha illa Allah Muhammadar rasulullah. فإفراد الله تعالى بالتوحيد والبراءة من الشرك أول الواجبات وأوجب التكليفات وأفرض الفرائض. Kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauhid na kujitenga na kujiweka mbali na shirki ndiyo wajibu wa kwanza kabisa juu ya mwanadamu. Katika yale aliyokalifishwa, lililo wajibu zaidi na la faradhi zaidi ni hili, alitangulize hili. قال العلامة ابن أبي العز الحنفي في شرح الطحاوية: اعلم أن التوحيد أول دعوة الرسل. جوا الإمام ابن أبي العز الحنفي رحمة الله عليه سيما جوا كو توحيد ndio jambo la kwanza walilokuwa wakilingania nalo mitume. Da'wa ya mitume ya kwanza ni tauhid. Wa awwalu manazil at-tariq, ndio mashukio ya kwanza katika njia ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanzo ni tauhid. Wa awwalu maqamin yaqumu bihi as-saliku ila Allah azza wa jalla, ndio kisimamo cha kwanza anachokisimamia mwenye kuelekea katika njia yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا كان الصحيح أن أول واجب يجب على المكلف شهادة أن لا إله إلا الله. Kwa sababu hiyo kauli sahih ni kuwa jambo la kwanza au wajibu wa kwanza ambao ni wajib juu ya mukallaf ni kushuhudia shahada la ilaha illa Allah, la nadhar wala alqasdu ila an-nadhar wala shak. Na hii ndiyo mitizamo ya ulama al-kalam, kama hiya aqwalun li arbabi al-kalam al-madhmum, kuwa mwanzo kabisa ni mtu kuwa na shaka kisha atizame sasa afikirie kwa kichwa chake, eh? Lakini ahlus sunna hawaendi hivyo. Ahlus sunna wafuata nusus za Quran na Sunna, na tumetaja dalili ya wazi kuwa wajibu wa kwanza juu ya mja Ni kulinganiwa katika shahada la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. وقال رحمه الله تعالى في موضع آخر في شرح الطحاوية: أئمة السلف كلهم متفقون على أن أول ما يؤمر به العبد الشهادتان. أئمة السلف، ما إمام vigogo wa salaf wote wameafikiana kuwa jambo la kwanza ambalo huamrishwa mja ni shahada mbili. Mwanzo atamke shahada mbili. Wa kalimatu la ilaha illa Allah hiya kalimatu at-tauhid wa kalimatu al-ikhlas wa hiya awwal ruknin min arkani al-islam. Na kalima la ilaha illa Allah ndio kalimatu at-tauhid, ndio kalima ya ikhlas, na ndio nguzo ya kwanza katika nguzo za Uislamu. Wa a'la shu'batin min shu'abil iman, katika shu'abul iman iliyo juu kabisa ni la ilaha illa Allah. Wa hiya awwalu wa a'zamu wajibin 'ala al-mukallaf, ndio wajibu wa kwanza, ndio wajibu mkubwa zaidi kwa mukallaf. Wa akhiru wajibin alayhi, na ndio wajibu wa mwisho kwake, wa mwanzo na wa mwisho. Fala a'zama 'ala al-mukallaf minha ilman wa 'amalan, hakuna jambo kubwa zaidi kwa mukallaf kama tauhid, kuijua na kuitendea kazi. Qala hafidhahu Allah ta'ala ma'na shahadati an la ilaha illa Allah, maana ya shahada ya la ilaha illa Allah. Na hapa kuna umuhimu sana juu ya kila Muislamu kufahamu maana ya la ilaha illa Allah, kwani wapo wengi wanaotamka la ilaha illa Allah, alaykum salam, lakini ukitizama uhalisia wa mambo ni kuwa lau kama mtu ataulizwa maana ya la ilaha illa Allah, huenda akafedheheka asifahamu maana ya la ilaha illa Allah. Na ni jambo la wajibu juu ya Muislamu kufahamu la ilaha illa Allah, kwa sababu ndio funguo iliyomuingiza yeye katika Uislamu, na ndiyo kalima itakayomuingiza biidhnillahi ta'ala katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kuna uwajibu wa mtu kufahamu kalima iliyo na uzito wa namna hii tuliyoitaja kabla ya hapo. Wa maana shahadati an la ilaha illa Allah, na maana ya hii shahada ya la ilaha illa Allah, نفي استحقاق العبادة عن كل ما سوى الله وإثباتها لله عز وجل وحده لا شريك له في عبادته، كما أنه لا شريك له في ملكه. Maana ya hii shahada ni kukanusha kustahiki ibada kwa yoyote yule asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kumthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika na yeye katika ibada, kama vile hana mshirika na yeye katika ufalme. Umthibitishie yeye peke yake kuwa yeye ndiye anastahiki kupelekewa ibada pasi na yoyote mwingine. Hii ndiyo maana ya shahada ya la ilaha illa Allah. Wa la ilaha illa Allah laha ruknani, na la ilaha illa Allah ina nguzo mbili, an-nafyu wal-ithbat, kukanusha na kuthibitisha. Fala ilaha tanfi al-ibadata an kulli ma siwa Allah azza wa jalla. Tukisema la ilaha tumekanusha ibada kupelekewa yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa illa Allah tuthbitu jami'a al-ibadati lillahi wahdahu. Tukisema illa Allah twathibitisha kuwa ibada zote apelekewe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika na yeye katika hilo. والنفي والإثبات هو التوحيد الذي جاءت به الرسل وأنزلت به الكتب. Na kule kukanusha na kuthibitisha hizi nguzo mbili Ndio tauhidi ambayo mitume walikuja nayo, bali ndiyo sababu ya kushukishwa na kuteremshwa vitabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ameviteremsha vitabu kwa ajili ya hiyo. Wa huwa ithbatu al-ilahiyyati lillahi wahdahu, kuthibitisha sifa ya uungu kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, yeye ndiye anastahili kuabudiwa. Bi an yashhada an la ilaha illa Allah wa la ya'budu illa iyyah, mja ashuhudilie la ilaha illa Allah na asimwabudu yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wala yatawakkala illa alayhi, asimtegemee yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yuwali illa lahu, asipende isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yuadi illa fihi, wala asichukie na kufanya uadui isipokuwa pia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ya'malu illa liajlihi, wala asitende amali isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi alkalimatu nafyun wa ithbatun, hii kalima ndani yake mna kukanusha na kuthibitisha. Wala yatimu at-tauhid illa bihima, na tauhid haiwezi kutimia isipokuwa kwa kalima hizi mbili, la ilaha illa Allah. Binafi al-ilahiyyati an kulli wala yatimu at-tauhid illa bihima, kwa hivyo tauhid haikamiliki isipokuwa kwa nafi na ithbat. Binafi al-ilahiyyati an kulli ma siwa Allah ta'ala, kukanusha sifa ya uungu kwa yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Min almursalina, katika mitume, hata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hastahiki kupelekewa ibada. Wa min almalaika, pia kukanusha kupelekewa ibada na sifa ya uungu kwa malaika, hata Jibril alayhi salatu wassalam, hata Jibril alayhi salatu wassalam ambaye ni mtukufu katika malaika hastahiki kupelekewa ibada. Fadlan an ghayrihima min al-anbiya'i was-salihin. Hawa tuliowataja wawili, Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mbora wa viumbe na Jibril alayhi salam akiwa ni mbora katika malaika, hawastahiki kupelekewa ibada, achana na wengine katika mitume na watu wema, hawa hawastahiki. Kwa hivyo kukanusha ibada kwa yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yoyote yule. Wa ithbati al-uluhiyyati lillahi azza wa jalla, na kumthibitishia uungu na sifa ya kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fala yakfi an-nafyu wala yakfi al-ithbatu, haitoshelezi mtu kukanusha akasema la ilaha, hiyo ni kufuru. Wala yakfi al-ithbat, wala haitoshelezi kuthibitisha peke yake ukasema anayeabudiwa Allah, lakini ukanyamaza na kuacha kukanusha ibada kupelekewa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa bado hujampokesha kisawasawa Allah subhanahu wa ta'ala. Bal la budda min al-ithnaini muqtarinaini, ni lazima vyote viwili kwa pamoja viwe vimefungamana, kuthibitisha ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kukanusha ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa maana la ilaha illa Allah la ma'buda bihaqqin illa Allah, na maana la ilaha illa Allah ni kuwa hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. ولهذا عرف مشركو قريش معنى لا إله إلا الله. Tizama maquraish, katika wale washirikina wa Quraish walifahamu maana ya la ilaha illa Allah. Faqalu mutaajjibin, wakasema kwa kustaajabu, kama dhakara Allah rabbul alamin, Aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Hivi miungu yote ameifanya ni mmoja tu anayestahiki kuabudiwa, hawa wengine hawafai kuabudiwa. Hili ni jambo la ajabu sana amekuja nalo huyu bwana, kwa sababu walikuwa wafahamu maana la ilaha illa Allah. Wa illa fahum ya'lamuna anna Allah azza wa jalla huwa al-khallaq al-azim wa huwa ar-razzaq al-karim, kama qala rabbuna tabaraka wa ta'ala fi kitabi al-karim, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. La si hivyo, washirikina walikuwa wajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba, ndiye anayetoa riziki. Hili hawalikatai, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kuwa wanapoulizwa ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, wao husema nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo hawakatai. Fakanu ya'lamuna ma'na la ilaha illa Allah. Wale washirikina wa Kiquraish walikuwa wafahamu maana la ilaha illa Allah. ولذلك لم يقولوها وحاربوا على رفضها ولم يتبعوها وكذبوا المبعوث بها صلى الله عليه وسلم. Kwa sababu hiyo hawakuwa ni wenye kuitamka hii kalima ya la ilaha illa Allah, bali wakapigana vita katika kuikataa la ilaha illa Allah, na wala hawakuifuata hii kalima, wakamkadhibisha aliyetumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwaletea wao hii kalima. ومن قال هذه الكلمة عارفا لمعناها عاملا بمقتضاها من نفي الشرك وإثبات الوحدانية مع الاعتقاد الجازم لما تضمنته والعمل به فهو المسلم حقا. Kwa yoyote mwenye kuitamka hii kalima akiwa yuwafahamu maana yake na kitendea kazi muktadha wake, na muktadha wa la ilaha illa Allah ni upi? Kukanusha shirki na kuthibitisha ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa na itikadi ambayo haina shaka ndani yake kwa kila kilichomo ndani ya la ilaha illa Allah, wal amali bihi, na kuitendea kazi. Anayekuwa na haya tuliyotaja, fahuwa almuslimu haqqan, huyo ndio muislamu wa kikweli kweli kwa uhakika. Waman amila bila ilaha illa Allah min ghairi i'tiqadin fahuwa almunafiqu haqqan, na mwenye kuitendea kazi la ilaha illa Allah lakini haitakidi ndani ya moyo wake, huyu ni munafiq wa uhakika. ومن عمل بخلافها من الشرك فهو المشرك الكافر وإن قالها بلسانه نطقا. Na mwenye kutenda matendo ambayo ni kinyume na la ilaha illa Allah katika shirk na mengineo ya kufur, basi huyu ni mushrik kafir, hata akiitamka kwa ulimi la ilaha illa Allah. Insha Allah kwa siku aitamka mara 1000, lakini wafanya shirk, huyu hawi muislamu, kwa sababu kitendo anachokifanya ni kinyume na la ilaha illa Allah. Akawa atamka la ilaha illa Allah lakini afanya sihr, huyu hata akaitamka mara ngapi bado aisabika kuwa huyu ni mushrik, kwa sababu haitoshelezi kuitamka la ilaha illa Allah, ni wajibu kuitendea kazi na kuitakidi ndani ya moyo. Wala ilaha illa Allah kalimatun adhima, na la ilaha illa Allah ni kalima adhimu, kalima tukufu, kalima kubwa sana. Hiya al-urwatu al-wuthq wa kalimatu at-taqwa wa hiya kalimatu al-ikhlas وهي التي قامت بها السماوات والأرض وشرع لتكميلها السنة والفرض، ولأجلها جردت سيوف الجهاد، فمن قالها وعمل بها صدقا وإخلاصا وقبولا ومحبة أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. كلمة لا إله إلا الله ndiyo kamba yenye nguvu isiyokatika, ndiyo kalima ya uchamungu, ndiyo kalima ya ikhlas, kwa sababu yake zimesimama mbingu na ardhi, Na kwa ajili ya kuzikamilisha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ndio zikawekwa sunna na faradhi, na kwa ajili ya kuitimiza la ilaha illallah kukawekwa sunna na faradhi, na kwa ajili yake zimetolewa panga za jihad fi sabilillah. Kwa hivyo yeyote mwenye kuitamka hii kalima na kuitendea kazi kwa ukweli na kwa ikhlas na kuikubali na kuipenda, Allah atamuingiza peponi namna atakavyokuwa na amali. Bimaana hata akiwa amali zake ni mbovu, Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa atataka kumadhibu atamadhibu kwa kadri ya amali zake mbovu alizozifanya, lakini mwisho wake ni wapi? Katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala sallallahu alayhi wasallam: man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruh min. Yoyote mwenye kushuhudia la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, kashuhudia hii kalima kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akasema wahdahu, wahdahu ni taukidi ya illa Allah, la sharika lahu ni taukidi ya la ilaha, yani yazidi kutiliwa mkazo baada ya kutiliwa mkazo, na yote haya taukid baada taukid liahamiyati makanati tauhid, kwa sababu ya cheo kikubwa cha tauhid ndio ikaja kutiliwa mkazo zaidi. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kuwa Muhammad ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Abdun la yastahiqu al-ibada, hastahiqi ibada wala yastahiqi chochote katika ibada. Wa rasuluhu, na ni mtume wa Allah. Kwa hivyo ni wajibu juu yetu kumsadikisha na kumfuata. Wa anna Isa abdullahi, fi hadha raddun ala man? Ala an-nasara alladhina qalu huwa Allah au thalithu thalatha. Hapa kuna kuwarudi manasara wanaosema kuwa Isa ni Allah au Isa ni sehemu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Kwa hivyo ni mja wa Allah wa rasuluhu, na ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. وفي هذا رد على اليهود الذين أنكروا رسالته, na hapa kuna kuwarudi mayahudi ambao wamekanusha risala ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu, ay wa kalimatuhu alqaha ila Maryam ay khalaqahu Allah bikalimati kun fakana kama arada Allah. Kwa Allah amemuumba Isa kwa kalima ya kun fayakun. Inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Wa ruhun minhu, ay anna Isa ruhun min al-arwah allati khalaqaha Allah subhanahu wa ta'ala. Isa ni roho kama roho yoyote nyingine aliyoiumba Allah subhanahu wa ta'ala. Wal jannata haqqun wan nara haqq, na akaitakidi na kushuhudia kuwa pepo ni haki na moto ni haki. Adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal, Allah atamuingiza peponi kwa amali atakayokuwa nayo. Ikiwa hatoingia mwanzo peponi ataadhibiwa kwa kadri ya dhambi zake, lakini mwisho wake anaitakidi itikadi hii ni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii hadith ameitaja al-Imam Mujaddid rahimahullah katika kitabu chake Kitabu Tauhid, babu fadlu at-tauhid wa ma yukaffiru min adh-dhunub, fadla kubwa ya mtu kuwa na nini? Na tauhid. Insha Allah taala katika darasa itakayokuja tutagusia na kuzungumzia shurutu la ilaha illa Allah, masharti ya la ilaha illa Allah, na tutakuwa polepole tukienda na masharti hayo mpaka tutakapomaliza insha Allah taala. نكتفي بهذا القدر. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما علمنا، وأن يزيدنا علما، وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.